Sherehe za kupokea matokeo ambayo yalipokelewa kwa shangwe, vifijo na nderemo hoi hoi katika kijiji cha Kogello zilikuwa ni sherehe ambazo zilikuja mapema sana mwendo wa asubuhi hivi. Kwa hivyo Wakenya walipoamka basi waliamkia masuala ambayo kwa kweli walikuwa wanatarajia kwa udi na uvumba. Kwa hivyo ningependa tu labda niwape hizo picha ambazo watu labda walivyosherehekea. Na mambo ni kama hayo, unavyoona wananchi walivyosisimka kweli kweli katika kijiji cha Alego Kogello, walifurahi sana kwamba kijana wao Barack Hussein Obama amechaguliwa kwa muhula wa pili. Sasa niko Kisumu. Kisumu ni sehemu ambayo pia inasifika sana kwa msisimko wa kisiasa. Ningependa sasa nijumuike na baadhi ya vijana ambao wamejitokeza hapa ninapotangazia, niwaulize mawili matatu kuhusu hisia zao. Bwana, hebu karibia hapa. Jina lako nani?
Jina langu ni Alex.
Alex, hebu niambie wewe bana, ulizipokeaje taarifa za ushindi wa Barack Obama kama rais wa Marekani?
Nilisikia kwa redio na nilikuwa nimefurahia sana. Na nilikuwa nimefurahi sana. Nilikuwa nimejua Obama atashinda hiyo election na nilikuwa namwombea apite hiyo election kabisa.
Na wewe kama kijana barubaru, labda ungependa kutoa hisia zako kuhusu namna ambavyo uchaguzi unavyopaswa kuendeshwa, maanake hatukuona mushkili yote ikitokea kwenye uchaguzi ule.
Uchaguzi hapa Kenya naona leaders zetu ni nzuri kama wangechukua funzo vile siasa ziliendelea huko Marekani huko. Wanafaa wawe wanapenda hii nchi na waache kujipenda wao wenyewe na watupiganie sisi kama wananchi wa Kenya.
Asante sana. Mwingine nani? Njoo. Jina lako nani?
Oluok Donvix ndio jina langu.
Oluok Ronvix. Hebu niambie bwana, wewe ulizipokeaje taarifa za Obama kuwashinda bwana?
Nilipokea habari hizo asubuhi, nilikuwa naiona katika TV ya CNN na nilifurahi kabisa kuona kijana wetu ati amepepea huko juu.
Ni kijana wenu kivipi?
Kijana wetu ni kijana kutoka Kenya, mbegu imetoka Kenya.
Asante sana. Na utasemaje mwenyeji? Simama hapa. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Masinde, na usiku wa leo hatukulala, tulisherehekea mpaka asubuhi, tukangoja mpaka kijana yetu Obama akashinda. Na kitu ambayo tulijifunza ni kuwa uongozi wa Amerika namna wanafanya siasa zao ni siasa zisizokuwa na matusi. Lakini hapa Kenya unaona kama Obama angesimama angesema ni Mjaluo, lakini unaona Amerika walimpigia kama Mwamerika. Kwa hivyo tungependa kuwaonya viongozi hapa Kenya wawache siasa za ubaguzi, siasa za matusi, kwa sababu ukitusi mtu wananchi sasa wameona na wataamua kuwa hawatakupigia kura. Na vile vile tungependa kabisa kutoa mwito kwa ile commissioner inayosimamia uchaguzi kuwa uchaguzi lazima matokeo yatangazwe haraka.
Asante sana. Jamaa nahubiri bwana. Naam, basi ni mambo ni kama hayo hapa katika uwanja huu wa Jomo Kenyatta Grounds hapa na Kisumu. Na ukweli ni kwamba wamefurahia ushindi wa Obama, na mimi labda sina cha ziada tu ila ni kumtakia Obama kila laheri katika uongozi wake. Kwa hivyo kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kilikuwa kikishirikiana kuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka kule Kogello hadi hapa Kisumu, mwenzangu Aaron Ochieng ambaye hii leo ananiambia kwamba ni sikukuu yake ya kuzaliwa, na kupa kongole mwelekezi wetu Sara na kikosi kizima, mafundi wetu wa mitambo Wade na kadhalika, kila mtu tunawashukuru sana, nikisema kwamba kutoka kwangu mimi ni Frank Otieno, alamsiki.